Huu ni mwendelezo wa updating za Talent Media. Ali Swalehe Mshana hapa, karibu sana. Hii ni Talent Media na unaweza kuachia comment hapo upande wa comment ili tujue unatupata ukiwa wapi au tunakupata ukiwa wapi. Bana, kuna taarifa kutoka kwa waziri wa maendeleo ya jamii na kuna taarifa ambayo nitakusomea kama ifuatavyo hapa. Inaeleza kwamba waziri wa maendeleo ya jamii, jinsia, wanawake na makundi maalum, Mheshimiwa Dr. Dorothy Gwajima amemwagiza mtumiaji wa mitandao ya kijamii anayefahamika kama ANKO T kufika mbele ya Baraza la Sanaa la Taifa BASATA ili kujieleza kufuatia tuhuma mbalimbali kutoka kwa jamii zinazodai kuwa anavunja maadili. Taarifa hizo, mambo ya maadili hayo. Sasa Dr. Gwajima ametoa agizo hilo tarehe 4, kwa maana siku ya leo Oktoba 25, 2025 kupitia ukurasa wake wa Instagram, ambapo alianza kwa kueleza akisema, ndugu wanajamii wa mtandaoni, mnanitumia hoja nyingi kuhusu shughuli za mnayemwita ANKO T. Madai yenu ni kwamba hazina maadili, zinaharibu vizazi na kwamba mara nyingi husemekana sikemei. Hivyo naliona jambo hili ni muhimu kushughulikiwa. Aidha, waziri huyo alisema amepitia ukurasa wa Instagram wa mtuhumiwa official ANKO T na kujionea machapisho mbalimbali ikiwemo matangazo yanayomwonyesha akivaa nguo za kiume na wakati mwingine za kike licha ya yeye kuwa mwanaume. Amefafanua kuwa suala hilo linapaswa kupata mwongozo kutoka wizara yenye dhamana ya sanaa na utamaduni kwa kuwa maadili ni zao la mila na tamaduni, na wizara hivyo ndivyo yenye vyombo vya sheria vinavyosimamia wasanii, filamu na kazi za sanaa kwa ujumla. Aidha, ameeleza kuwa iwapo ANKO T atabainika kuwa na hoja za kujibu, hatua zaidi zinaweza kuchukuliwa na Wizara ya Mawasiliano na Teknolojia ya Habari kwa kudhibiti machapisho yake, Wizara ya Viwanda na Biashara kwa kudhibiti biashara zake, Wizara ya Mambo ya Ndani kuchunguza tuhuma dhidi yake, na hatimaye Wizara ya Katiba na Sheria kupitia mahakama kwa ajili ya kutoa uamuzi wa mwisho. Dr. Gwajima amethibitisha kwa kueleza kuwa lengo lake ni kutoa mchanganuo wa namna ya kushughulikia malalamiko mbalimbali yanayotolewa na wananchi ili jamii ielewe kuwa si kila hoja inahusu Wizara ya Maendeleo ya Jamii. Yes. Hiyo ndo taarifa kutoka kwa Dr. Dorothy Gwajima, ni kuhusiana na yale mambo ambayo yanaendelea ya ANKO T. Sasa hili nadhani litakuwa limeweka sawa, na hii ni kazi yangu mimi kukuletea updating mbalimbali za jamii, lakini pia michezo na zile ambazo zinapaswa kukufikia hapo. Hebu tusubiri tuone mara baada ya ANKO T kuitwa pale kwenye Baraza la Taifa la Sanaa BASATA, nini ambacho kitajiri, na hayo yote tutaweza kukusogezea. Hii ni Talent Media. Mimi ni Ali Swalehe Mshana. Kama bado hujasubscribe, basi mimi nakuomba gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia unaweza kutana na notification ili uweze kupata taarifa zetu zote. Asante na kwaheri.